Nyinyi mlimcheka dadangu Rose Muhando akiwa anaombewa na Apostle Ng'ang'a. Dadangu Rose Muhando ni mzima tena ako na afya tele. Nyinyi na heshima zenu mwaugua kweli. Rose Muhando, ubarikiwe my sister, ubarikiwe. Watumishi wa Mungu wanakufa na heshima kwa nyumba, ghafla tu amekufa, ghafla tu amekufa. Mulimcheka Rose Muhando, lakini anaishi. Ni mtu anayeheshimu madhabahu, maana yeye pia ni mtumishi, si ndio? Angalia, Ezekiel alikuwa tasa, hazai. Ningeficha singezaa. Jameni, watumishi wa Mungu, tutoke mahali tumejificha, tuseme shida zetu, tuishi. Tunakufa na aibu, tumeogopa kusema twafa. Muko na heshima na mnakufa na mnaugua, na muko na heshima na mnakufa. Watumishi wa Mungu, jameni, tujitokeze. Yesu alikutoa mahali ukiwa takataka akakuheshimisha. Mbona waogopa kuenda kwa huyo Yesu? Ulienda kwake ukiwa takataka kama mimi, si ndio? Mama njoo. Mnaweza kusema Pastor Ezekiel, wewe unatupigia kelele maana umefanikiwa. Let me tell you, this is life. Utakufa na heshima kwa nyumba. Tena hizo pesa ambazo unaona unaheshimika, waheshimiwa wenzako watakuja kukuona kwa kaburi na watakuzika wakiwa wanapiga siasa kwenye kaburi. Hey. Mama, uliugua kizazi miaka mingapi?
Zaidi ya miaka 9.
Tulikuwa tunakaa kama ndugu na ndugu.
Ndiyo.
Ukaniambia nikionelea niende nitafute mtu mwingine.
Ni kweli.
Sasa hii umepona?
Ndiyo.
Nimepona.
Umepona.
Si, kwani ni kuaibika tumeaibika? Simuone basi aibu. We kamera iko wapi ituchukue? Nilipokuoa ghafla nikakosa nguvu.